Tuko poa, niambie ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida, mambo vipi?
Tuko vizuri kabisa.
Alhamdulillah. Niambie.
Wananchi mmeamua kufuta status ile kabla ya masaa 24 kufika.
Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unapozungumzia ligi ya NBC maana yake unazungumzia marathon. Mbio ndefu ambazo kuzimaliza kwake ukimaliza maana yake wewe ni bingwa ambaye umechukua ubingwa wako kihalali, kwa sababu kama kutoa hela huwezi kutoa kila mechi mpaka ligi inaisha. Kwa hiyo all in all ni kwamba leo tumeshinda na sisi tulijua kabisa tutapata surprise ngumu kutoka kwa ndugu yetu Singida Black Star, kwa ni ndugu zetu, kwa sababu hata jana tumeona mpira uliochezwa, mpira umechezwa jana, yani kacheza mama mdogo sawa na yani mtoto na mama yake mdogo.
Kumbe ndugu yenu. Kwenye hii ligi kuna ndugu na mama na mdogo
Leo hii moyo, hii moyo jana kacheza mama mdogo na mtoto wake, leo kacheza Odo na mtoto wake. Hey, yani jana kacheza mama mdogo na mtoto wake, leo kacheza Odo na mtoto wake.
Muone golikipa dakika za mwanzo vile.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi tunapofika mwishoni mwa ligi, yani tunakuwa wakali mno. Tunakuwa wakali kuliko hata yule mdudu wa shawasha. Umeelewa vizuri? Yes, tunakuwa wakali sana. Lengo kuu ni kwamba sisi lazima tuchukue pointi 3 na mwisho wa siku twende tukachukua ubingwa wa NBC. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja kwamba jana sisi ndio tumetaka. Sisi ndio tumetaka Simba Sports Club jana walau kwa mara ya kwanza akae kileleni, kwa sababu kwanza ingekuwa ni aibu. JKT kishawahi kukaa kileleni, Singida kishawahi kukaa kileleni, Dodoma Jiji huyu ambaye alitufunga alishawahi kidogo kukaa kileleni. Toka tunaanza ligi mpaka jana mechi takribani 24 zimepita, Simba Sports Club hawajawahi wapi juu. Tukasema hapana, Coast ni ndugu zetu, wao ni mama mdogo kwa mama mkubwa. Acha bwana, fanyeni mazingira bwana mkubwa huyu, sio kamaliza ligi tumechukua kombe, hata jua hajawahi kukaa, itakuwa upepo mbaya sana kwake. Na yeye anajisifu kidogo na kikosi, mwacheni akae. Wameshangilia, tukaiona ile furaha. Walichotukera sisi kubeza, yani kubeza, kujiona wao tayari wamemaliza. Sasa basi haina shida, tunapa masaa 24 wenyewe tunarudi kwenye anga zetu.
Nimeona makofi ni mengi sana kwa Bakari Nondo Mwamnyeto bwana. Ni kama mlipata mgagaziko alivyojifunga lile goli au mbona leo mmemshangilia sana?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Bakari Nondo Mwamnyeto, unapomzungumzia Bakari Nondo lazima nikwambie kitu kimoja. Nenda ka Google kafanya chochote unachokitaka wewe ili kupata historia za ligi ya Tanzania. Toka hii ligi inaanzishwa, Nondo Mwamnyeto kwenye ligi ya Tanzania ndio kapteni pekee Tanzania, kapteni pekee Tanzania mwenye mafanikio makubwa. Hakuna mtu yote ambaye amefikia level za Bakari Nondo Mwamnyeto. Peke yake Magwaya Alisia ndio yeye. Yaani kiufupi Magwaya huyu Bakari Nondo Mwamnyeto ndio mtu ambaye amebeba makombe mengi ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Ndio mtu ambaye amebeba ngao nyingi katika ligi kuu ya Tanzania. Lakini hata FA pia yuko vizuri. Kiufupi ni kwamba ndio kapteni mwenye mafanikio katika ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo tuligundua makosa ya mashabiki ambao nahisi mashabiki ambao hawakuwa na kadi za wanachama wakamzungumzia vibaya Bakari Nondo Mwamnyeto baada ya ile mechi ya Dodoma Jiji na Dar es Salaam Young Africans kule, nafikiri ilikuwa Singida kama sikosei. Walizungumza mengi sana, wakasahau kabisa kwamba ndio mtu ambaye ametufanya sisi twende tukacheze fainali ya shirikisho na ndio mtu ambaye ametupeleka robo fainali ya klabu bingwa. Lakini hiyo fainali ya shirikisho yeye ukumbuke ndio mtu ambaye alienda kutoa assist mbili. Nafikiri tulikuwa tuko Misri kama sikosei, Mayele anaenda kupiga zile goli. So yeye tu hapo hapa tulivyokwenda Meja Isamuhyo, huyo huyo Nondo Mwamnyeto ndo alikwenda kutupa pointi moja. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapomzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto maana yake unaenda kuzungumzia daraja la mchezaji wa juu sana. Leo hii panga pangua timu ya taifa. Vyovyote utakavyofanya Nondo Mwamnyeto ndani lazima afanye nini? Awepo. Kwa hiyo lazima tukubali makosa kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kama alikosea kwa kipindi kile, maana yake amejifunza kutokana na nini? Na makosa. Na yeye ni mzoefu. Mambo kama yale akina Ramos duniani yamewatokea. Mambo kama yale Rio Ferdinand mwenyewe ambaye amekuja Tanzania hii yameshawahi kumtokea. Kwa hiyo kiufupi ni vitu ambavyo ni vya kawaida kutokea kwa mabeki. Mimi naamini kitu kimoja, leo tumempigia makofi, tumemshangilia, umeona anaingia tena, anarudi katika mchezo na anafanya vizuri.
Okay. Bwana, tumalize sasa. Moja kati ya mechi ambayo Simba Sports Club wanaitegemea kupoteza alama nyinyi dhidi ya Azam FC. Sasa swali linakuja, mko tayari kupoteza na Azam kwenye ligi ili mkakutane na Simba kwenye FA kule fainali, ama mko tayari kumfunga Azam msiende kucheza fainali kule kumfuata Simba kwenye FA? Manake wao wanaamini kwamba tayari wameshafuzu kwenda hatua ya fainali.
Kwenye CRDB ni kwamba sisi malengo yetu lazima tuchukue ngao ya CRDB Cup. Yaani hilo halipingiki. Malengo ya Dar es Salaam Young Africans kuchukua vikombe vyote. Tulipanga tuchukue na kule, lakini baadaye baada ya kuweka mikataba katika makombe ya sherehe yote, tukaweka mkataba kati ya Mangungu na viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans. Tumeweka mkataba maalum. Makombe yote yanoshereheshwa. Yaani sherehe, hata wewe Morris ndugu yangu, kama dada yetu Priska Kishamba leo hii anakutunuku kukutafutia mchumba, anatoa mahari ya kuozeshe, akiweka kombe hilo, maana yake Simba Sports Club lazima achukue, kwa sababu ni kombe la kusherehesha. Umeelewa? Hilo tunawaachia. Na ndio maana tulivyoenda Zanzibar kwenye kombe la Muungano, kwa sababu mikataba ilishakuwepo, tukasema hapana, tuheshimu nini mikataba, tumwache mzee mwenzetu naye afanye nini, achukue asherekee, kwa sababu ndio kombe ambalo linakuwa na sherehe, linatamatishwa kwa sherehe. Lakini tukija kwenye makombe ya wanaume yote, tukizungumzia kombe la Ngao ya Hisani, lazima Yanga arambe. NBC lazima Yanga arambe, na CRDB Cup hakuna mjadala. Maana yake ni kwamba tumejipanga, malengo yetu lazima tuchukue vikombe vitatu, kwa sababu ukichukua Ngao ya Hisani, ukichukua CRDB Cup, maana yake unakwenda kucheza shirikisho, lakini ukichukua klabu bingwa, maana ukichukua NBC maana yake unaenda kucheza klabu bingwa. Sasa sisi tunataka tubakie sisi kama miaka yote tunavyofanya, tunachukua ligi, tunachukua na FA, alafu tunaamua nani aende. Umeelewa vizuri? Kama ingekuwa inaruhusiwa, ukichukua ligi, ukichukua na FA unaruhusiwa kujigawa kwenye kikosi. Maana yake akina Pacome Zouzoua na akina Max Nzengeli na Diarra wangeenda kucheza klabu bingwa. Alafu tunawachukua hao akina Masalanga au sio bana, na wengine wengine hao akina wengine wengine hao unajua akina Mwenda au sio bana, tuseme akina Kibwana Shomari, ushaona vizuri, wale wangeenda kucheza nini? Shirikisho. Lakini sheria hazipo hivyo. Maana yake ukichukua ligi utaenda kwenye klabu bingwa na shirikisho utamwacha. Kwa hiyo safari hii tunataka tuamue. Tunachukua ligi, tunachukua na FA. Kwenye FA atakayeshika nafasi ya pili, maana yake ndio tunampeleka. Kwa hiyo Simba akomae ashika nafasi ya pili ili aende shirikisho. Sisi ndio waamuzi. Nimekwambia hivi, NBC tunachukua sisi na CRDB Cup tunachukua sisi. Simba kama anataka kucheza shirikisho ili asisubiri ile best loser ya watu wanne wanaokwenda, kama anataka hiyo basi hakikisha anakwenda fainali kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Tunapoenda kuichukua CRDB, yeye akishika nafasi ya pili tumeshamchagulia sehemu ya kwenda. Akikosa hapa nani?
Anawatamani huyo.
Hana uwezo huo.
Anawatamani leo
Morris Ngongwa nikwambia kitu kimoja. Hakuna mshabiki yoyote wa Simba anayetamani kukutana na Yanga. Umeelewa vizuri? Na Simba ukitaka uione inacheza inataka kumdhibiti Dar es Salaam Young Africans, lazima nyasi siku hiyo ziozeshwe na madawa yao. Wakiweka yale madawa, wakiweka zile sumu zao, maana yake sisi hatujazoea hivyo vitu. Wachezaji wetu wote kama hawaendi kanisani wataenda wapi? Msikitini. Hivyo vitu hawajazoea. Kwa hiyo kama ni madudu madudu wameendelea kuyazoea kuyaweka, maana yake kiufupi ndio tunakwambia kitu kimoja, hakuna kitakachoendelea mbele ya Mungu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, lakini niwaambie kitu kimoja mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Eh bwana, huu ndio muda wa saa sasa wa kulipia ada zetu za wanachama. Lakini sio kulipia tu. Kama una kadi ya wanachama, maana yake kata kadi ya wanachama, tumsaidie Ghalib kwenda kuutengeneza ule uwanja. Baada ya hapo tukipata uwanja ukikaa pale, tutamwomba tena Ghalib atengeneze uwanja wa laptop ili kuwafurahisha na watu wengine wanaotaka uwanja wa laptop. Ndio hivyo, utaki. Yaani lazima Ghalib atengeneze uwanja wa wanachama ambao wanalipa ada zao, ambao wanachukua kadi zao za wanachama. Lazima wawafurahishe hawa. Lakini kuna watu ambao wanakaa kwenye mitandao wakiamini kwamba Ghalib hawezi kutengeneza uwanja. Lakini Ghalib na uhakika 100% nikiwa kama mtu wa ndani, mimi friji langu unajua mwenyewe bovu, anakwenda kuutengeneza uwanja na tutashuhudia. Lakini akimaliza kuutengeneza uwanja tutamuomba Ghalib bila Ghalib Said Mohamed aende akatengeneze uwanja sawa laptop kwa furahisha na watu wengine. Dunia yetu, na hiyo ndio sheria. Tutaamua sisi ndio tunaamua tutengeneze uwanja upi. Kwa sasa tumemwambia Ghalib kwanza atengeneze uwanja tunaohitaji, baadaye atengeneze uwanja wa kina Wakanda.